Pili anamaliza leo kwenye E News ya EastAfricaTV kwa kuzungumza na kusema kwamba hasomi comment za watu wanazoandika chini ya picha ambayo aliposta akiwa anamvalisha mpenzi wake pete ya uchumba. Tulishai kuzungumzia hii story one time tukasema kwamba palikuwa pana comments nyingi kwamba mwanamke wa Nikki wa Pili akijifungua basi Nikki wa Pili labda anaweza kamwacha kwa sababu muonekano wake utabadilika. Ni comments ambazo sio nzuri kabisa kumwandikia mtu ambaye anaonyesha kwamba yuko kwenye mahusiano au kwenye muda fulani au kwenye level fulani hivi ya mahusiano na mpenzi wake. Nikki alipoanza kumpost huyu binti ni miongoni mwa comments ambazo alikuwa anakutana nazo Instagram. Leo anasema hajasoma comment ya mtu wala Instagram haiendeshi maisha yake.
Sasa watakuwaje wanamjua? Kumjua mtu sio kitu kirahisi, ni mpaka labda uishi naye, usome naye, ukue naye. Kwa hiyo hata mimi watu wanazungumza vitu vingi. Mtu anaweza kuwa hajawahi kukaa na wewe hata masaa 24. Lakini anaweza kusema mambo mengi kwa kuhusia kwenye TV na kuona kwenye Instagram. Cha kujifunza ni kwamba Instagram is just Instagram. Umenielewa? Lazima uweze kuwa na akili ambayo inaweza kutofautisha. Na mimi siwezi kuona kama ni kitu kigumu. Kwa sababu mimi naweza nikawa niko zangu huko na mtumbo au niko sijui Sinoni. Naweza kukuandikia chochote wewe do it. Sasa wewe ni akili yako wewe kama utachukulia serious kwa kweli. Mimi sioni kama nafikiri mwandikaji atakuwa na tatizo. Nafikiri wewe unaitafsiri labda ndo utakuwa na tatizo. Kama unachukulia serious kitu kwenye Instagram.
Sawa, tutarajie siku za karibuni hapa baba unafunga, unaingia kanisani kufunga ndoa, maana mahali pete tumeshafunika.
Wewe umejuaje kama ni mahari? Kwani pete inamaanisha mahari? Kwa hiyo okay. Mimi naweza nikasema ni kwamba kama vile ambavyo ilionekana, inshallah Mungu akitujalia tupige hatua nyingine, huenda ikaonekana au huenda isionekane. Itategemea na sisi na utashi wetu wa kipindi hicho. Kwa maana yangu mimi ya ndoa, kuna ndoa ya kanisani ya kupata baraka za Mwenyezi Mungu, lakini ili Mungu kwanza mwenyewe abariki, lazima nyinyi wenyewe mridhiane. Kwa hiyo sisi tupo katika huo mchakato, tunaridhiana kimoyo na tunapokea baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vitu vyote vitakapokamilika itakuwa tutaita ndoa. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye process. Mimi miaka mingi nimeimbia watu, nikasema hivi nikija siwezi kujiimbia. Kwa hiyo nilienda studio, kile ambacho nimekifanya nikajaribu kukiwaza, nikakiweka katika wimbo. Lakini pia nikaendelea kuwaza kwamba nitoe sasa hivi au nitoe nikija kufunga ndoa au nifanyaje, lakini ni wimbo ambao umejaribu kureflect kile ambacho kipo. Yaani ni kama ambavyo nilivyoimba Kiasara, nilireflect maisha yangu.